Is hope, there is hope for Africa.
Hope for
Take a look at the cross.
At the cross.
We find hope when all is lost. Look up, my friend.
Tazama juu.
Look up, my friend. Tazama juu. There is hope for Africa.
Irosembewe wesarunoraha Enkai narana pooki kata Teneme Enkai oing'urie yiok anare iyie yiok ormang'atinda Kincho enashe Baba lekepe Kincho enashe Baba lekepe.
Usimwachie mvi zake kushukia ahera kwa amani. Wakasala kuwaua wale majemedari wawili, Abneri naye Amasa, wakati wa amani. Daudi akamwambia mwanawe Sulemani amuangamize Yoabu juu ya maovu yake. Yupo hemani mwa Bwana, akasema hatoki, anataka kufa pale pale kwa Bwana. Kampiga ukamzike, mfalme akamwamuru Benaya akamwangamize Yoabu. Alizishika pembe za madhabahu, akamwambia Benaya, nitakufa papa hapa. Siondoki, nitakufa papa hapa, nitakufa papa hapa. Japo dhambi kanisa lisiondoki,
Nitadumu hapa
nitadumu papa hapa milele.
nyumbani mwa Bwana.
Mahali pema ni papa hapa, usiondoke. Heri hapa kuliko kufa nje.
Matendo ya jana
Yasikuondoe kwake Mungu, dumu papa hapa nyumbani mwake Mungu. Japo dhambi kanisa lisiondoki,
siondoki, nitadumu papa hapa
nitadumu papa hapa milele.
nyumbani mwa Bwana.
Mahali pema ni papa hapa, usiondoke.
Mahali ni papa hapa,
Heri hapa kuliko kufa nje.
matendo ya jana
Yasikuondoe kwake Mungu, dumu papa hapa nyumbani mwake Mungu.
Pahali pema miguuni pake Yesu, tudumu, tudumu, tudumu kwake milele. Pahali pema miguuni pake Yesu, tudumu, tudumu, tudumu kwake milele.
mimi siondoki,
Japo dhambi kanisa lisiondoki,
siondoki hapa
nitadumu papa hapa milele.
nyumbani mwa Bwana,
Mahali pema ni papa hapa, usiondoke.
ni papa hapa,
Heri hapa kuliko kufa nje.
matendo ya jana dumu papa hapa, dumu papa hapa, mimi siondoki,
Yasikuondoe kwake Mungu, dumu papa hapa nyumbani mwake Mungu. Japo dhambi kanisa lisiondoki,
nitadumu
nitadumu papa hapa milele.
nyumbani mwa Bwana,
Mahali pema ni papa hapa, usiondoke.
ni papa hapa,
Heri hapa kuliko kufa nje.
ulotenda jana
Yasikuondoe kwake Mungu, dumu papa hapa nyumbani mwake Mungu.
dumu papa hapa, dumu papa hapa.
Indeed, we are enjoying music courtesy of the Hope for Africa program right here at the New Life SDA Church, 5th Ngong Avenue, Nairobi, Kenya. We will be having this program every day from 4 o'clock to 8 o'clock Kenyan time, even as we get to enjoy quality music, great speakers, and great words prepared for you. Don't miss it from the 2nd to the 16th of September 2023. For now, we are going to welcome the messengers all the way from Nakuru, Kenya, for the next part of music, even as we prepare for our speakers today. Enjoy.
Habari za wokovu, ujumbe wa malaika watatu, mcheni Mungu na kumpa utukufu, maana saa ya hukumu yake imewadia. Nitakwenda kutangaza habari za wokovu, ujumbe wa malaika watatu, mcheni Mungu na kumpa utukufu, maana saa ya hukumu yake imewadia. Ukiniongoza kwa Roho wako Bwana, mimi nitakwenda japo magumu. Mamlaka umenipa nitangaze neno lako, ufunuo unatimia, ninatarajia kuimba wimbo mpya mbele ya kiti cha enzi. Ukiniongoza kwa Roho wako Bwana, mimi nitakwenda japo magumu. Mamlaka umenipa nitangaze neno lako, ufunuo unatimia, ninatarajia kuimba wimbo mpya mbele ya kiti cha enzi. Umeagiza Mungu mataifa wapate neno, habari njema inayookoa. Milima mabonde yashushwe yatangazwe, maana saa ya wokovu wao umewadia. Umeagiza Mungu mataifa wapate neno, habari njema inayookoa. Milima mabonde yashushwe yatangazwe, maana saa ya wokovu wao umewadia. Ukiniongoza kwa Roho wako Bwana, mimi nitakwenda japo magumu. Mamlaka umenipa nitangaze neno lako, ufunuo unatimia, ninatarajia kuimba wimbo mpya mbele ya kiti cha enzi. Ukiniongoza kwa Roho wako Bwana, mimi nitakwenda japo magumu. Mamlaka umenipa nitangaze neno lako, ufunuo unatimia, ninatarajia kuimba wimbo mpya mbele ya kiti cha enzi. Ukiniongoza kwa Roho wako Bwana, mimi nitakwenda japo magumu. Mamlaka umenipa nitangaze neno lako, ufunuo unatimia, ninatarajia kuimba wimbo mpya mbele ya kiti cha enzi. Ukiniongoza kwa Roho wako Bwana, mimi nitakwenda japo magumu. Mamlaka umenipa nitangaze neno lako, ufunuo unatimia, ninatarajia kuimba wimbo mpya mbele ya kiti cha enzi.
1, 2. Thank you very much. Let's all turn to number 430, page 430. There'll be joy when the work is done.
Check.
Let's sing.
Oh, there'll be
Joy by and by. Joy. How much joy will there be in heaven? I can imagine we seated there and enjoying and telling each other that you came from the US, I came from Kisii, Nyamarambe. It will be beautiful.
It will be beautiful when we meet each other in heaven. I hope to see you there. I have a pastor, Pastor Guto. He usually says, when you get to heaven, search for him at room number 12. That is his room.
Indeed, it is a beautiful, beautiful reminder that we are all headed to heaven and there will be joy. I can imagine the smiles that will be there. Even though for those people who sing discord in church, there will be an opportunity to sing in the right key in heaven. It will indeed be a joy in heaven.
Amen. Amen. And those joining us just now, this is day one of the Hope for Africa event. We are just winding up as we prepare to welcome our health speaker, Dr. Chidi Ngwaba. Dr. Chidi is a Nigerian. However, he's a twanging Nigerian because he grew up in the UK. Yeah? So we'll get an opportunity to interact with Dr. Chidi Ngwaba. We'll learn more about health. And from his looks, I think we are going to learn about fitness too.
Fitness it is. And imagine I was told that he comes from Nigeria and I expected, Ogao, we are going to learn about health today. But oh, he's from Britain, so you'll be expecting him to speak some nice British English. Wait and see.
As we prepare for the health session, we are going to welcome Vocals of Praise for yet another song. And they're singing well.
They are.
Welcome.
Tumpate wapi mtumishi wake Mungu Ayubu, atueleze mateso alopitia shetani alipomtembelea.
Alipitia machungu Ayubu mtumishi wa Mungu, majivu kote mwilini, hata mkewe akachoka, akamwambia Ayubu, mtusi Mungu, majaribu ya shetani, yeah. Hata leo bado hajachoka, ametembelea mwanawe Mungu. Baba, papae, kumbuka mwana wako
Mjakazi wako anatamani sana uponyaji wako. Tumeuliza Naamani, tukauliza yule mama, tukauliza Bartimayo, wanasema wewe ndiwe mponyaji, hakuna kinachokushinda. Ulivyotenda wakati ule, shuka tena tena tena, tupe moyo kama wa Tabitha, tuweze saidia tuwezapo, maisha yake mja wako iwe shuhuda kuwa kweli waishi.
El Shaddai.
Wewe ndiwe uponyaji, hakuna kinachokushinda. Ulivyotenda wakati ule, shuka tena tena tena, tupe moyo kama wa Tabitha, tuweze saidia tuwezapo, maisha yake mja wako iwe shuhuda kuwa kweli waishi.
Kumbuka vile alikuomba msaada yule jirani yako ukamlenga. Kesho yake mitandaoni tunaona RIP, rest in peace. Mbona tungoja mabaya yatendeke? Tuonyeshe upendo
Saidia jirani yako, lisha walio na njaa, uwapende wangali hai.
jirani yako, simnyime kitu chochote, wapende wote wadogo kwa wakubwa.
Saidia jirani yako, lisha walio na njaa,
Lisha walio na njaa.
wote ni wake.
Yeah.
Mjakazi wako anatamani sana uponyaji wako. Tumeuliza Naamani, tukauliza yule mama, tukauliza Bartimayo, wanasema wewe ndiwe mponyaji, hakuna kinachokushinda. Ulivyotenda wakati ule, shuka tena tena tena, tupe moyo kama wa Tabitha, tuweze saidia tuwezapo, maisha yake mja wako iwe shuhuda kuwa kweli waishi.
El Shaddai,
Wewe ndiwe uponyaji, hakuna kinachokushinda. Ulivyotenda wakati ule, shuka tena tena tena, tupe moyo kama wa Tabitha, tuweze saidia tuwezapo, maisha yake mja wako iwe shuhuda kuwa kweli waishi.
Alpha na Omega.
Wewe ndiwe uponyaji, hakuna kinachokushinda. Ulivyotenda wakati ule, shuka tena tena tena, tupe moyo kama wa Tabitha, tuweze saidia tuwezapo, maisha yake mja wako iwe shuhuda kuwa kweli waishi.
You see, this is the kind of music that if you miss practice, you will be caught in the mix when they're doing Kuwa kweli waishi, and you missed practice. You are like, Kuwa kweli waishi.